Refu tena inavuka mstari upande wa juu, inatoka kwa kichwa mchezaji ya
Mwana Kibabii huyu cheza toka nje, nda kurusha mwana Kibabii bado.
shule ya Mtakatifu Maria. Sio kwenye soka tu, Mtakatifu Maria Kibabii vile vile imebobea sana kwenye vya elimu,
Sikilisha shambulizi. Kata kwanza, kata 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 mwana Kibabii. Sikiza, anapenda, anakwenda pale, poteza, bado anaunao mwana Bukembe Boys, poteza. Leta pale, kata kata kata. Sikiza, anakwenda pale mwana Kibabii, poteza, bado anaunao mwana Bukembe Boys, anapiga pale, toka nje.
Ikafunguka ambapo tuliweza
Piga shambulizi nzuri mwana Bukembe Boys,
mpaka kwenye viwango
lakini wanapoteza, anakosa kulenga shabaha.
vya Kibabii.
Cheza vizuri mwana Bukembe Boys.
Asante sana Isaac
Kumbuka timu zote mbili basi zimeweza kufuzu na kuweza kujiunga na wenzao kutoka makanda ya kutoka eneo ama kutoka basi kaunti ya Vihiga, Kakamega pamoja na Busia.
0. Media kwamba Sauti imeweza kuwapatia heshima kubwa sana, manake wameweza kuwa na sisi na kupeperusha michuano hii tangia mwanzo siku ya Jumatano
Sikiza katikati ya uwanja, cheza vizuri, cheza, goalkeeper anautokeza. Sikiza, cheza vizuri, goalkeeper moja, piga mrefu kwa kichwa, kata kata kata, mwana Bukembe Boys.
Jumapili.
Twende kazi, mwana Kibabii, cheza pale, anasikiza pale, toka nje, piga shughuli safi kabisa mwana Bukembe, lakini utulivu tu kidogo, alihitaji utulivu tu kidogo.
Kwenye nyanja ya michezo kule
Kina napiga mwingi unatoa toka nje.
Chesa vile wameweza
Mwenzake anamwambia basi ungetulia tu kidogo, ungetulia tu kidogo.
magurudumu
Mchezaji yuko chini katika timu ya Kibabii,
kucheza mechi yoyote tangia mwanzo kwenye kiwango chao cha zonals
yuko chini mchezaji kutoka timu hii ya Kibabii Boys.
mpaka kwenye fainali ya kiwango cha kaunti, na hivyo watakuwa wanakwenda kwenye regionals kama timu nambari moja, watapambana na wenzao kutoka eneo bunge la
Takwenda kufahamisha ni nani yuko chini
kwenye regional level.
katika timu hii ya Kibabii Boys,
Iliyopita ya kwenda dunia mwaka huu waliweza kuliwa na Chesamisi chini ya uongozi wake
anatoka nje ili kuweza kufanyiwa ganga ganga za mganga
ndogo. Kwenye mchezo wa
kuhakikisha kwamba atakuwa anarejea mchezoni ama hapana.
wameweza kuwahi Takatifu Monica Bukoholo ambao watakuwa wanaenda nambari moja kutangamana na Moi Girls.
Cheza kutuliza goalkeeper, tulia kabisa, nakwambia wenzake basi twende kazi. Sikiza, cheza mzuri katika timu uwanja, jibu kwa kichwa, kata kata kata, tutakuwa unatoka nje.
Moja ambao utakuwa unakwenda kwenye kushiriki kwenye regional sasa.
Mchezaji mwingine yuko chini.
Asante kwa watoto
Mchezaji mwingine yuko chini katika timu hii ya Kibabii.
kwenye regional level. Asante.
Ndiyo,
Inaangusha kuna mchezaji yupo chini, mchezaji wa shule ya Kibabii anaendelea kukaguliwa.
mchezaji katika timu hii ya Kibabii yuko chini.
Refari anasema endelea kutazama tazama, huduma za kwanza zitakuwa zinatolewa. Taita tena mdogo
Jezi 48 yuko nje, mwingine pia yuko nje, yuko chini.
aje tena endelee kusimuka kwenye shughuli nzima. Juu kidogo
Sikia mashabiki basi anakuambia waste of time, acha ku waste time.
tena kidogo, endelea kupiga busara kwenye atawa fresh.
Lakini hatujui hiyo. Mchezo umeweza kusimama kidogo. Manake kuna mchezaji yuko chini. Zidi tu kutumiminizia ujumbe wako kama unatakia timu gani ushindi. Ama basi unaweza kuwa una support timu gani? Manake shughuli ni nyingi na mshindi lazima atapatikana. Wakati huo basi nitakuwa nasoma basi ujumbe wenu. Anasema wa Brigo Nairobi live. Asante sana Njaki, anasema nawapata live and clear.
Asante.
Mkono wa kulia na wanafunzi
Tutakuwa naenda kurusha mwana Kibabii Boys.
sura zao zimewakwepa, makunyatu zimewakwepa,
Wakati huo tutakuwa tunafanya mabadiliko wana Bukembe Boys.
mvuvi aliyenyasa
Jezi nambari 10
mpira kurusha kwa faida ya timu
atakuwa anajaja uwanjani, jezi nambari 12 atakuwa anatoka.
ya kijana mwepesi goli la wengi Rocho msikilizaji
Atakuwa anatoka jezi nambari 12 anaingia jezi nambari 10.
Arusha tena kumi kati
Cheza mwana Kibabii Boys. Analeta pale offside. Offside. Unanyanyua kidole kusema offside. Peleka shambulizi Mwana Kibabii Boys. Tuliza, anacheza pale, itakuwa inatoka nje bado. Sikiza shambulizi. Tuliza mwana Bukembe Boys anapiga pale kona.
Wanapata kona ya kwanza Bukembe
Tukaenda kupiga kona kama sijakosea, kona ya pili ya mchezo.
ya kushiriki fainali hii
Naam, kona ya pili.
wanapata Bukembe ya kumbuka mashabiki wa Bukembe
Kibabii Boys amepiga kona 4.
wanaongoza goli la kwanza
Zote zikiwa kipindi cha kwanza.
na kusawazisha. Bukembe dabi mwisho kupatana
Sikiza, leta nzuri, anapiga pale, kata kata kata, mwana Kibabii Boys cheza, kata wa kwanza, anapiga kata kata kata, mwana Kibabii piga pale mbele, potelea pote, tuliza mwana Kibabii Boys, twende kazi. Jezi nambari ngapi? Jezi 35, kata wa kwanza inakubali, twende kazi, kata wa kwanza, cheza pale, cheza nyuma,
12 kushoto kulia, anabisha tuliza mpira kwenye kazi ya
peleka shambulizi, cheza kwa unawa, ndio
anamwambia mkufunzi na cheti unao mpira msikilizaji, unaanza
cheza ikabu, tuliza mwana Bukembe Boys, cheza kata wa kwanza inakata kata kata, mwana Kibabii Boys, tuliza, cheza visivyo. Cheza visivyo mwana Bukembe, nguvu mpya huyo, jezi nambari 10. Mchezaji wa Kibabii yuko chini. Anabingiria bingiria tu chini, sema nimeumizwa mie.
Uso kweli kweli, refa anasema huu ni mpira wa nguvu, mpira wa nguvu, mtoto wa jembe au Double Destroyer. Bado Kibabii wanamiliki wana Bukembe. Kumbuka mwaka uliopita bado timu ikawa na Kibabii
Mchezaji yuko chini, jezi ngapi? 55 mgongoni huyo.
na mapema nambari ya pili
Katika timu ya Kibabii Boys yuko chini,
sakasaka nambari ya kwanza na matumaini yapo, matumaini ya Nina kwa mwanawe, matumaini ya tawi jamii yanaanza kuonekana. Hii ni sauti ya kijana mwepesi goli la wengi Rocho. Mpira wenye kasi, si mpira rahisi mtazamaji wangu, mpira wa chochote nyingi
atakuwa anatoka nje. Atakuwa anatoka nje, jezi 55 huyo.
ngumi ya Tandui
Ni wapo basi atakuwa anatoka nje kweli, itakuwa ni pigo kwa timu ya Kibabii.
na mwana kocha
Lakini madaktari wanamuuliza, je, unajihisi vipi? Anasema niko sawa mie.
wanaanza na Kibabii
Twende kazi mwana Kibabii Boys, piga pale, goalkeeper na Uganda nao.
anasema si yangu hii, anatulia
Na Uganda nayo kabisa kama nyanya anapogandia
pembezoni, wanatafuta goli hawa, wanakuja
kwenye mgomba wa ndizi. Cheza, poteza, toka nje.
jezi nambari 8, urefu wa mita 3.1, amechukua na kwenda
Mchezaji atakuwa anarudi uwanjani.
sakasaka. Kumbuka siku zote atakaye choki
Sikiza,
usijiulize
nenda kurusha mwana Bukembe Boys anarusha pale zore, kata kata kata, mwana Bukembe Kibabii Boys toka nje.
uwezo tu chini ya uongozi wa
Enda kurusha tena
Nawaenzi sana na upenda
mwana Bukembe Boys,
wanaleta kule
rusha nzuri, anakwenda pale, kata kata kata, mwana Kibabii, rudisha kwa kichwa, tuliza, kata kata kata, piga pale, kata kata kata, toka nje.
kwenye kisanduku
Itakuwa ni goal kick, ndio. Itakuwa ni goal kick kwa faida basi ya mwana Kibabii.
Bukembe Obwe ukiwa sufuri
Piga pale katikati ya uwanja, jebo kwa kichwa, kata kata kata, mwana Bukembe Boys.
lango iwapo unajiunga nasi huyu si mwingine huyu Roila wengi nakuletea matangazo
Angalia piga wapi, piga pale, jebo, kata kata kata, mwana Bukembe Boys, jebo pale, twende sikiza shambulizi, tokeza pale, goalkeeper anatokeza nyaka,
usinyang'anyiro lakini umesalia
anza vizuri,
anza
kwa inatoka nje, ndio. Anza vizuri sana mwana Bukembe Boys, tuliza, toka nje bado, tuliza, kata kwanza ile, kata kata kata, unasema nini? Rusha.
inakuwa ni mpira, itakuwa ni kona au kurusha, inakuwa
Atakuwa anaenda kurusha vijana hawa Bukembe Boys.
lililonileta hapa mtangazaji huyu si mwingine, huyu kijana mwepesi mwana wengi,
Jezi nambari ngapi? 11 mgongoni.
huenda unakwenda mapumzikoni, manake
Kazi yake tu hiyo, kurusha
kijana Arsenali, huenda matumaini goli
mpira mifu. Sikiza,
wanaanza Wanabukembe
anarusha pale, toka nje bado, kata kata kata, refa sema nini?
nambari 3
Kadi. Toa kadi.
nambari 66 kadi ya manjano ya kwanza nakula na kucheza mpira msikilizaji, cheza mpira wa pili, cheza mpira wa nguvu,
Nasajili kadi ya kwanza
mpira wa nguvu.
timu ya Kibabii Boys.
Asante sana msikilizaji,
Kipindi cha pili
kinazidi kuyoyoma sekunde inazidi kuwa
bao ikiwa ni moja. Kawaida basi ya wana Kibabii, hajaliona lango mwana Bukembe Boys.
ni kipindi
Sikiza,
lakini goli lilipodondoshwa tu
anaileta pale, goalkeeper na Uganda nao. Goalkeeper mnyama huyo analituliza, anajiita Kenya One.
sasa ndio kwacho
Manake basi anaweza kushikia national team ya under 17 ndio
tena 66 goalkeeper
goalkeeper huyu katika timu hii ya Kibabii.
anapata kitu
Mchezaji goalkeeper huyu katika timu hii ya Bukembe anapiga mpira unatoka nje ya uwanja. Mpira unapiga unapotelea pote. Kwenda kurusha wana Kibabii.
bado anaongoza
Kibabii hawana haraka. Hawana haraka ile. Wanawake wanajua tu tunaongoza. Wanaongoza bao moja. Bao ambalo ziliweza kufungwa kipindi cha kwanza.
itakuwa mpira kurusha
Na wanajiita kwamba we are the defending champions. Tokeza pale goalkeeper na Uganda nao.
mechi
Twende kazi. Mko wapi?
tuliza
Cheza pale mbele, potelea pote.
pembezoni
Piga kichwa, kata kata kata. Sikiza, kata kata kata, mwana Kibabii. Tuliza, jezi nambari 10 huyu mgongoni. Anapoteza ndio. Anaunao mwana Bukembe Boys. Cheza pale jezi nambari 19 mgongoni. Anapoteza bado. Kata kata kata. Twende kazi. Cheza vizuri. Sikiza shambulizi. Mwana Kibabii Boys. Hapo unatoka nje. Ikabu.
Itakuwa ni ikabu.
Wamesimama
Itakuwa ni ikabu kwa faida basi ya mwana Bukembe. Itakuwa na faida basi mwana Bukembe Boys. Twende kazi.
hauachi
Cheza vizuri mwana Kibabii.
hauende hapo nizembea
Poteza bado.
tukasahau kuwa zohari ni nyumba ya njaa na tukaadhibiwa na huenda kusulubiwa makosa.
Kwa goal kick faida mwana Bukembe Boys. Cheza kutuliza.
Naona Bukembe wanataka kufanya mabadiliko.
Cheza vizuri goalkeeper huyo.
Namuona kwenye touchline jezi namba 12 mwishoni mwa yake
Cheza vizuri. Sikiza. Twende kazi. Toka nje. Takwenda kurusha.
namba 15 anaondosha mpira
Takwenda kurusha mwana Bukembe.
Bukembe urefu wa mita 8 wamwangamiza jana pembeni
Jezi namba ngapi? Jezi 11 mgongoni.
zote
Anasema shughuli yangu hii.
jezi namba 11
Twende kazi. Ndakurusha, anarusha nzuri. Kata kata kata. Sikiza, anaenda kujibu. Kata kata kata. Twende anapiga pale. Kata kata kata. Refa anasema sijaona mimi, twende kazi. Anajaribu kuitisha penalti, refa anasema haimo. Haipo. Twende kazi. Tutakuwa naenda kurusha. Nataka naenda kurusha mwana Bukembe ndio. Yule yule tu, jezi namba ngapi? 11 mgongoni. Cheki, anaenda kurusha. Anarusha moja nzuri. Kata kata kata. Tuliza kwenye kifua. Leta tena. Anaileta pale. Kata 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 toka nje. Piga shughuli ya kupendeza sana. Wakati huo huo basi mabadiliko yatakuwa yanafanyika. Watakuwa wanafanya mabadiliko. Timu hii ya Bukembe Boys, jezi nambari 5 mgongoni, atakuwa anaenda kuchukua shughuli. Namwambie basi we kama nguvu mpya na kutegemea
Na nipo hapa
wenzake, twende songa kabisa, twende kazi,
kwa mashabiki ambao
jebo kwa kichwa, kata kata kata, twende kazi, piga pale, kata kata kata, toka nje, kwa inatoka nje. Kwa faida basi, kwa faida ya mwana Kibabii. Asante sana kwa wale wote basi ambao wanaweza kutufuatilia live. Wale wote basi ambao mnaweza kutufuatilia live, asante sana.
tupo tu kwenye harakati za
Anza vizuri. Cheza kata kata kata. Cheza piga potelea pote. Twende kazi, kata kwa inakubali. Twende twende kazi. Cheza magazi 40, piga pale. Kata kata kata. Mwana Bukembe Boys. Kwa anaenda kusajili bao la pili. Lakini wanakataa kata kata wachezaji hawa ya timu hii ya Bukembe Boys. Anza kazi, twende kazi. Mwana Bukembe Boys anamwacha moja chini, Hoita Abani natoka nje. Wakati huo basi napata Regan anasema nini? Regan anasema Omuliuli we miendo kusoko live from Naivasha Hell's Gate. Asante. Emmanuel Ngaha anasema live from Kiambu. Asante sana. Constant Muhoga anasema live from Nairobi.
Davis Captain anasema nini? Watu wa comment section ni live, si live. Aha, asante sana kwa marekebisho. Rose Vivian Muhomi anasema nini? Refa anabeba timu fulani, hatujui ni gani, lakini hiyo ni mawazo yako tu. Benjamin Kimtana anasema ni dakika ni ngapi? Dakika atakuwa nakueleza dakika ni ngapi. Richard anasema nini? Live from Kitale, naitakia Bukembe ushindi. Asante. Sun up sun down. Live from Mayanja Vitunguu. Asante. Rastas anasema nini? Live from Mtwapa Kilifi. Asante sana. Solo anasema nini? Solo anasema niko live kutoka Ndivisi. Asante sana Solo. Oh, Oscar anasema nini? Live from Eldoret following live. Kibabii ushindi. Asante sana. Baada ya kutoka water break tuendelee na kazi. Atakuwa natoka nje ndio. Dakika ni ya 20, kipindi ni cha pili. Kurusha bado. Twende kazi. Mwana Bukembe, jezi namba 10, nguvu mpya. Cheza pale, kata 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 mwana Bukembe boys, Kibabii boys. Twende kazi. Kata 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 mwana Kibabii. Piga juu, potelea pote, jibu kwa kichwa na Mkembe. Refa sema nini? Sukuma sukume. Wanaenda kupiga itabu. Timu hii jezi nambari 8 katika timu hii ya Bukembe. Kwenda kucheza. Anza kazi. Anaileta pale. Goalkeeper na Uganda nayo. Anasema chakula changu hiki.
Watu
Cheza vizuri.
subscribe and share kwa ajili tu ya kusupport
Mwana Kibabii
like, comment, subscribe, share, follow.
anasema ni Ibra.
Shirikiana kwa kushirikiana
Ni Ibra na Marcelo live from Chwele.
na
Asante. Steve Shaka anasema nini live? Asante sana. Tuliza mwana Kibabii, cheza. Utamwita Kapelo, jezi nambari 10 huyu. Anaileta pale. Damba pana toka nje. Utakuwa unatoka nje. Na ifaidi nani? Mwana Bukembe, cheza vizuri. Sikiza. Jezi nambari 12 mgongoni huyu. Anaicheza vibaya, refa anasema nini? Sijaona mie. Refa anasema sijaona mimi. Takwenda kurusha mwana Kibabii. Anza vizuri. Mwana Kibabii. Tuliza. Piga pale mbele, potelea pote. Tafuta jezi nambari 35 yuko. Twende kazi. Mwana Kibabii. Poteza. Kwenda kurusha mwana Bukembe boys, rusha vizuri. Poteza. Refa sema nini? Anza vizuri. Anasema mlikanyaga kamba. Mlikanyaga laini. Kwenda kurusha. Rusha vizuri. Piga kichwa. Kata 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 mwana Kibabii. Twende kazi. Tuliza mwana Kibabii boys. Cheza pale, kata kata kata. Jemu kwa kichwa. Toka nje. Kwenda kurusha mwana Kibabii boys. Jezi nambari ngapi? 15 mgongoni huyu. Napoteza. Anza vizuri. Cheza vizuri.
Mwana Kibabii Boys, panga njama, twende kazi. Cheza ngapi? 50 45, anakataa kwanza, anakata kata kata, baada na unao, angalia, piga, anaileta pale, toka nje, piga shambulizi baada ya shambulizi. Piga shambulizi baada ya shambulizi. Mchezaji hao timu hii ya Kibabii Boys wanasema bao moja si mwisho kwetu, we need some more goals. Anawaambia wenzake hatuko save, bao moja si bao, lakini twende kazi, twende kazi. Tuliza wana Kibabii Boys katikati ya uwanja, anaangalia pigo wapi, jezi ngapi? 35, tuliza, kata wa kwanza inakubali, twende kazi, bado nao wanapoteza kwa kichwa. Wana Kibabii Boys cheza vizuri, tuliza, golikipa anautokeza, anaunyaka, cheza vizuri, tuliza, nguvu mpya huyo, utakuwa unatoka nje, anafaidi nane mwana Kibabii Boys. Utakuwa anaenda kurusha. Sikiza, anza vizuri.
At KSSA
Mwana Kibabii Boys, kata kata kata, tuliza. Mwana Kibabii cheza vizuri, cheza mara ngapi? 35, cheza vizuri, kata kata kata, bwana Bukembe Boys, toa uchafu, tuliza, peana pasi na kata kufika. Hizi ni ngapi? 35, anaupata toka nje, refa anasema nini? Toka nenda kurusha. Kijana huyu jezi nambari ngapi? 35, anakaa mwiba sana. Anasema mwili tu urefu nilikaweza kunikataa. Lakini kama ni mpira nitakuchezea. Nguvu mpya jezi nambari ngapi? 16 mgongoni, anaweza kujaja uwanjani. Anza vizuri. Kata kata kata, mwana Kibabii Boys. Tuliza. Mwana Bukembe toka nje, ndio.
Kuelekea upande
Toka na ufaidhi. Mwana Bukembe Boys rusha vizuri. Kata kata kata. Tuliza. Jezi ngapi? 16 mgongoni, nguvu mpya huyu. Anaipeleka pale, kata kata kata. Mwana Kibabii Boys tuliza. Mwana Bukembe Boys wanapoteza bado, unaona nguvu mpya. Jezi mara 10, tafuta mwenzake, sikiza shambulizi. Ande kata kata kata, tuliza. Kata kwanza inakubali, twende kazi. Jezi 13 mgongoni, kata kwanza inakubali, tuliza. Jezi mara 8 anaangalia piga wapi, tuliza, anashtua, inakata kata kata, twende kazi. Ni zamu ya mwana Kibabii Boys, anaangalia piga wapi, piga pale mbele, kata kata kata, itakuwa ni ikabu. Anaunawa mchezaji wa timu hii ya Bukembe Boys, atakuwa anaunawa. Anaunawa mpira, anapata ikabu mara hiyo hiyo wachezaji wa timu ya Kibabii Boys. Tunazivuta dakika ngapi hizi? Dakika ni 30. Tunazivuta kipindi cha pili, nabakisha dakika 15 zilizosalia. Kipindi cha pili anacheza vizuri pale na kwa mwingi unatoka nje. Kumbuka ni kipindi cha pili, Kibabii atakuwa anaongoza bao moja, Bukembe akiwa 0. Cheza vizuri, anaupiga pale na kwa mwingi unatoka nje. Unatoka nje. Kwa faida basi anawekembe, cheza vizuri, piga katikati mwa uwanja, jibu kwa kichwa, kata kata kata, mwana Kibabii, tuliza. Mwiba, jezi ngapi? 35 huyu, cheza vizuri, jezi ngapi? Jezi 8, kata kwanza inakubali, cheza vizuri, sikiza, wanacheza ngoma.
Mwingi unatoka nje. Nakwambia jezi nambari ngapi? Jezi nambari 35. Ukimtazama vizuri. Ni Wembe. Akikutana tu na jezi nambari 8 mgongoni. Kwa kufanya maneno. Anza vizuri. Goalkeeper huyo. Apiga wapi? Cheza. Kata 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 mwana Kibabii. Cheza vizuri. Toa uchafu, tuliza. Mwana Kibabii zamu yake. Anatuliza kwenye kifua. Cheza pale nakosa mtu, anaipata. Jezi nambari 35 anapoteza. Wanyembi anasema nini? Following Kindi kiongozi, good work. Asante sana. Lino Rins anasema nini? Ala. Shumiri Shama anasema nini? Hii uwanja ndio regional zinakam. Ndio. Jila Zweke live from Matili TTI, asante sana. JB Kenya Kenya anasema nini? Anasema mambo ni live, asante. Nafusi Gabriel anasema ni watching from Namasanda Village, asante. Amos Matera anasema nini? Live from ile Kakamega ni Om nikiwa na Oliver, tunatakia Kiba ushindi, asante sana. Asante sana kwa wale wote ambao basi mmeweza kutufuatia live kwenye mtandao wetu wa Facebook. Sikiza, wanda kurusha mwana Bukembe Boys, rusha vizuri, cheza bwana Kibabii, kosa mtu anaunao bado, jezi ngapi? 35 mgongoni, Wiba Wiba, sikiza tu kelele, anakata kwanza, wa pili akubali, jezi nambari 10, cheza vizuri, kata kwanza inakubali, jezi nambari 8 mgongoni, anaunao refa anasema nini? Hakuna kitu, twende kazi. Jezi nambari 8 katika timu ya Bukembe Boys, poteza, anarudi tena mwana Kibabii Boys, tuliza, jezi nambari ngapi? 66 mgongoni, kata, refa anasema nini? Hakuna kitu, haimo, twende kazi, tuliza mwana Bukembe Boys, jezi nambari ngapi? 13 mgongoni, piga pale, goalkeeper anatokeza. Goalkeeper anatuliza tu bila haraka. Honorable Gadson anasema nini? Live from Kimilili, asante. Sema na watch live nikiwa Kimilili, asante sana. Jibu kwa kichwa. Kata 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 mwana Bukembe Boys. Jezi nambari ngapi? 10 mgongoni. Piga pale, potelea pote. Tuliza. Piga pale mbele. Sikiza shambulizi, anakwenda. Sikiza, tuliza, anakwenda, anapiga pale, toka nje. Cheza vizuri. Mwana Bukembe huyu ila anakosa kumakinika. Kosa kumakinika mchezaji huyu wa timu ya Bukembe, jezi namba 11. Angalia tu kwenye kilomita yangu inaniambia dakika 10, kipindi cha pili kimeweza kusalia dakika ni 10. Manake tumezivuta dakika 35, ndio. Tuliza, cheza 35, cheza vizuri pale, kona, goal kick. Nitakuwa ni goal kick. Cheza vizuri goalkeeper huyo,
Lakini kinakosa kupata wavu.
nenda kurusha Bukembe, ndio
Wanapata push. Wanabukembe kumbuka.
Bukembe anapata ikabu. Cheza vizuri, anajepo pale, goalkeeper anautokeza bila wasiwasi. Cheza vizuri, peleka pembezoni kushoto. Jezi nambari ngapi? 6, anaenda kurusha, ndio wanaenda kurusha na Bukembe. Ni fainali tu kutafuta mshindi. Atakayekuwa basi anaweza kutuwakilisha kaunti yetu ya Bungoma, ndio katika kanda yetu ya Magharibi. Cheza vizuri. Cheza. Nafasi nini sijaona. Piga pale. Anapiga pale. Offside. Ah, itakuwa ni offside. Itakuwa ni offside. Lakini huyu goalkeeper amekula nini? Huyu goalkeeper amekula nini? Anapiga save zingine bana za ajabu. Ah! Goalkeeper anapigwa mkwaju lingine, anasema hapana, mimi nitaliokoa. Piga saves. Ah, ajabu. Mchezaji mzuri sana goalkeeper huyu. Ndio maana yake nimekuambia mchezaji goalkeeper huyu anaishikia timu ya Kenya under 19. Goalkeeper nambari 1 katika timu ya Kenya under 19. Mchezaji huyu goalkeeper huyu katika timu hii ya Kibabii. Ndio maana yake kweli anaonyesha umaarufu wake na kuweza kuwaambia, ndio maana yake anaitwa Kenya One. Twende kazi. Kipindi cha pili. Cheza. Sikiza. Cheza vizuri. Kata kwanza. Anapiga pale. Kosa. Poteza nafasi. Anapoteza nafasi ya wazi mwana Kibabii. Shughuli ya kuweza kumalizia tu. Cheza vizuri mwana Kibabii. Kata kata kata. Offside. Refa sema nini? Offside. Twende kazi. Toka nje. Atakuwa anaenda kurusha. Mwana Kibabii anarusha vizuri. Sikiza. Cheza vizuri. Jibu kwa kichwa. Sikiza, sikiza shambulizi. Analeta, anakataa kwanza, inakubali. Bado anaona wana Kibabii, piga pote la pote. Anapiga pote la pote. Anasema mradi tunaongoza goli moja, hatuna shida na mengine. Mradi tunaongoza, hatuna shida. Utamwita mwana Kibabii huyo. Atakwenda kurusha. Kurusha mwana Bukembe Boys. Anza vizuri. Rusha. Bado wana Bukembe alionao. Unasema nini? Amna, twende kazi. Kwenda kurusha. Naona kiongozi Livingstone anasema nini? What I know, we are the host of the regionals and all teams will represent. Asante sana kiongozi Livingstone. Cheza vizuri. Oh, mwana Kibabii peleka shambulizi, referee sema nini? Ikabu. Itakuwa ni ikabu. Cheza vizuri, cheza pale. Itakuwa anapeana kadi. Anamwambia hiyo haiko. Asante sana kwa wale wote basi ambao kutufuatia kwenye mtandao wa Facebook live. Sikiza na kushambulia wana Kibabii, cheza pale, tuliza, angalia, tuliza, apoteza. Zamu ya mwana Kibabii, kata kwanza, inatoka nje. Refa anasema nini? Atakuwa anaenda kurusha mwana Bukembe Boys. Mchezaji yuko chini wa Kibabii Boys.
Mchezaji wa Kibabii Boys yuko chini. Tunapozungumza matokeo ni 1-0 kwa faida basi ya timu ya Kibabii. Bukembe pia anasema mradi nimequalify sina tatizo, mradi nimefika fainali sina tatizo mie, manake tumeenda wote watatu. Tunaenda wote watatu. Wa kwanza akiwa basi ni Kibabii, wa pili ni Bukembe Boys, wa tatu atakuwa ni Teremi ambaye basi aliweza kujikatia tiketi hapa asubuhi. Anza vizuri mwana Bukembe Boys anaileta pale, tatakatakata mwana Kibabii, ta uchafu mwana Kibabii Boys, tuliza 66 mgongoni huyu, toa uchafu, piga pale, potelea pote,
Wakawia hakuna mtu.
goalkeeper anatulia, anza vizuri, piga moja mrefu, kata kata kata, mwana Kibabii. Wachezaji wa Bukembe wajichunge sana na jezi namba 35 huyu anakaa mwiba sana. Nafasi nini ikabu kwa faida ya timu ya Kibabii Boys. Nilikuwa nakueleza kwamba Kibabii atakuwa anaibuka mshindi mchuano kiisha hivi. Bukembe Boys nafasi ya pili, nafasi ya tatu atakuwa ni Teremi ambaye basi alikuwa afaa acheze playoffs, lakini wenzao Chesamis wakasusia kuweza kufika uwanjani, na Londo Girls pia waliweza kujikatia tiketi baada ya wenzao Girls kuweza kukosa uwanjani, wakapewa nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza akiibuka Brenda Girls, nafasi ya pili akiibuka ni Mng'ore Girls. Alafu kwenye volleyball Lugulu Girls kaibuka wa kwanza, wa pili Mwiruri, wa tatu utamwita ni Savana. Na Volleyball Boys basi takuwa nakupatia updates hiyo mida baadaye nikwambie ni nani aliweza kushinda. Sikiza, tuliza. Mana Bukembe Boys kwa unatoka nje,
Ameanza mwenyewe. Hakuna.
anza vizuri, toka nje chini ya dakika 6. Chini ya dakika 6 mchezo utakuwa unaisha. Toka nje, goal kick ndio. Chini ya dakika 6 hivi mchezo utakuwa unakamilika, na kama utakuwa unakamilika unaisha, mchuano unaisha. Mchezo unaisha kwa sasa. Kibabii anatawazwa mshindi. Bukembe Boys anachukua nafasi ya pili, anaridhika nafasi ya pili, nafasi ya tatu anaridhika Mwanateremi. Manake itakuwa ni timu tatu zitakazokuwa basi zinaweza kutuwakilisha pale regionals. Kumbuka sisi ndio wenyeji wa timu hizi zote. Takuwa nachukua tu nafasi ya kuweza tu kuwauliza mashabiki ni gani basi watakuwa wanatarajia. Tutakuwa nauliza tu mashabiki waweze kutuambia basi wanaridhika ama hapana.
Hey, unaona mashabiki wa Kibabii.
Iko wapi kamera?
Unajua jamaa anakuwa na nini? Niko tu sure anaonyesha haya.
Ako hapo hivi. Ndio huyu. Tutakuwa tunawapata mashabiki wa timu hii ya Kibabii Boys ambao basi wameweza kuibuka washindi. Unapotazama live, hawa ni mashabiki wa timu hii ya Kibabii Boys ambao basi wako wanashangilia kabisa. Mashabiki wa timu hii ya Kibabii. Maybe tu nipate shabiki tu mmoja. Chati nipate shabiki mmoja anasema vipi?
Mambo bado, mambo bado kaka. Ndo wanaanza vijana. Ndo wanaanza.
Ndio anaanza. Unasema vipi kulingana na ushindi huu?
Kulingana na ushindi, mimi ningependa kusema kwamba Kibabii ni great siku zote. Kombo Kibabii to the world. Mkemezi tupiga mara mbili. Wakataze. Kibabii ni watakia ushindi wakiendelea tena na tena.
Unasema vipi kulingana na regional ambayo basi mna host hapa?
Vijana watu na host. Si wajua Kibabii ni wa home na wanahosia home. Hai. Ushajua ni sha. Wanawaua.
Anasema kwamba wako tayari kuweza kumenyana na timu yoyote ile.
Msingu mmetuzoea, msingu mmetuzoea. Oya, oya, msingu mmetuzoea wewe. Yeye kuje wewe. Mzae unaona? Kibabii Massive representing. Kibabii leo ndio kila kitu wewe. Ona mkalipole representing hello.
Haya sawa. Na watu ni baadhi ya mashabiki ya timu hii ya Kibabii Boys. Wanasema kwamba wanataka tu Musingu Boys. Wako tayari kuweza kumenyana na Musingu Boys. Sikiza. Wanashangilia tu. Wanasakata terumba. Wachezaji hawa ni mashabiki. Hawa tu ni mashabiki wa Kibabii. Wanafunzi wa Kibabii wanafurahia ushindi wao ambao basi wameweza kushinda, wameweza kuichapa Bukembe Boys bao moja ambalo basi limeweza kuwaweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda katika timu.